Wanajua atavaa nguo nzuri. Nini kimezaliwa kwenye maisha yako? Sema amen. Nini kimezaliwa kwenye maisha yako? Huo mwaka unasema umesherehekea Krismasi, kitu gani? Umri wake unaongezeka. Sasa wewe nini kinaongezeka? Yesu anazaliwa, nini kinaongezeka kwenye maisha yako? Nini unakipokea kwenye maisha yako? Hilo ndio swali la kujiuliza. Hivi Krismasi iliyopita ile nilipokea nini? Krismasi iliyopita nilifanya nini? Mpaka nafika Krismasi kuna nini ambacho naweza nikawaonyesha watu kwamba hiki nilikipata pale nilipoenda kwenye ile ibada ya mkesha wa nini? Wa Krismasi. Amen. Yaani lazima uwe na historia, lazima uwe na ushuhuda. Biblia inasema hapa, tazama. Amen. Ni kwa ajili ya wakosaji, ni kwa ajili ya wahitaji Kristo amezaliwa. Na leo anapozaliwa akaonane na hitaji lako.
Amen.
Leo anapozaliwa akaonane na pito unalopitia.
Amina.
Leo anapotoka wakaone mafanikio akizaliwa kwenye maisha yako. Kuna watu wanasema hutapata kazi, wakaona ukiwa na kazi kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen. Amina.
Sema amen. Sema amen. Yakawe ni maombi. Maisha darasa la saba tu, hakuna hata aliyefika form 4, hakuna hata aliyefika form 6, hakuna hata aliyefika chuo kikuu. Ni wakati wa kwenda kumwambia Mungu, wao wanaoendelea na masomo, kikazaliwe kitu kipya. Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sasa maana kwa ajili yetu sisi tuliopo hapa ndani hazina mamlaka wala zina nafasi, bali neno hili likalete mabadiliko juu yetu. Baba, tunapokwenda kuanza mwaka mpya, tukawe na ushuhuda wa neno hili ambalo Baba umenipa kulinena kwa ajili ya watu wako. Roho Mtakatifu nisaidie namna ya kunena katika jina la Yesu, amen. Leo tumepoteza watu muhimu kwenye maisha yetu. Moja, tunapewa mshauri wa ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Mshauri wa ajabu. Namba moja, Mungu mwenye mtoto huyu mmoja, angalia majina yake haya.
Nguvu.
Mungu mwenye nguvu. Namba tatu, Baba wa milele, yaani baba asiyokuwa na mwisho, baba asiyowaachilia watu wake, baba asiyowaacha watoto wake.
Amina.
Kuna wengine tukisema Yesu ni baba, anafananisha na baba yake yule aliyemkimbiaga mama yake. Hapana,